Kwa kuwa Yanga mpaka sasa hivi hawajawasilisha kiofisi taarifa kwamba hawachezi, Simba wanatakiwa wakae kitaalam sana.
Ndio. Ndio. Kwa maana gani?
Kwa hiyo naamini ni mind game.
Hii inaweza kuwa mind game.
Wanafikiri Simba wajui?
Yes. Mm.
Ehe, yani Simba kuanzia mashabiki, viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wanapaswa kukaa kitaalamu mno.
Mm. Mm. Mm.
Kisaikolojia ni bora. Kuna ule msemo fulani wanasema ni heri ukaamini Mungu yupo, ukatenda matendo mema afu ukaenda mbinguni usimkute, lakini tayari we duniani uliishi vizuri, kuliko unaamini Mungu hayupo wewe ukatenda matendo mabaya afu unafika kule unamkuta.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo Simba wanatakiwa kufocus na maandalizi ya mechi.
Mm.
Kelele za Yanga hatuchezi, mara sijui tunakwenda Rwanda, Simba wasizisikilize, wajiandae.
Mm. Mm.
Mwalimu Fadlu afanye homework yake.
Mm.
Yanga ubora wao uko wapi na mbinu zake za kuwakabili Yanga, alafu wao waende uwanjani, kwa sababu mnaweza mkawa mna relax mkijua wao hawaendi, mkitegemea mtapata points za mezani.
Mm. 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 Mm.
Mwisho wa siku mnakwenda uwanjani kwa ajili ya kukamilisha ratiba,
Mm.
Pacome huyu hapa anafanya warm up.
mnawakuta hawa hapa. Psychologically kuanza kujiandaa kupambana ni ngumu kwa muda huo, mnajikuta mnapoteza mechi.
Unavurugikiwa. Ndio.
Kwa hiyo hii pia Simba wanatakiwa kukaa kitaalam sana.
Mm.
Hicho cha kwanza.
Mm.